Sam, nimechoka. Tena nimechoka sana. Hebu niangalie jinsi nilivyopauka. Sina mafuta, sina perfume. Alafu na mimi nitavimba mtaani nivimbe kwamba nina mwanaume. Nina mwanaume, nina mfano wa mwanaume.
Hapana Winnie, naelewa hayo yote, lakini naomba tu ujue hiki kipindi tu cha muda kitapita, na nimekuwa nikikwambia karibia kila siku Winnie, hakuna mtu anatamani aishi kwenye maisha ya raha na amani kama wewe mpenzi wangu na mamangu mzazi. Si unanielewa Winnie? Na sasa unataka kuniacha kwenye kipindi kigumu kama hiki mpenzi wangu, na angali ukijua mi bado nakuhitaji wewe Winnie, siwezi kuishi bila wewe tafadhali.
Sam, ishia hapo hapo. Kwa hili sipaswi kulaumiwa hata kidogo. Kwa sababu maisha ulioniishisha nishakuvumilia kutosha. Hebu acha wanaume wenzako wakaendeleze pale ulipoishia na sio kuning'ang'ania. Nitaishi kwako wewe mpaka lini? Nitaishi maisha yangu mpaka lini? Nahitaji kupendeza, nahitaji kuvaa, nahitaji kula, nahitaji kila kitu kama mwanamke. Unanipa nini wewe? Hayo maneno yako?
Haina shida yoyote, mimi nitafanya.
Nisikilize. Kuanzia leo hii iwe mwanzo na mwisho kunitafuta na kunijua. Tena futa kwenye akili yako kama kuna mtu anaitwa Winnie. Tena sahau, alafu none of your business.
Kwa umesikia brother, wewe usijali. Yaani leo akitia mguu tu hapa ameisha. Yaani mimi namchinjia humu.
Umeshindwa kumaliza huko kote, unampeleka huku unarudisha huku, trip zote, lakini ukamaliza hapa.
Sasa nimempigia simu. Yaani nilipiga simu nikamtumia message anakuja. Yaani anakuja mwenyewe anaingia tunduni. Yaani kama ndege anaanza tunduni mwenyewe. Amini.
Kuna muda nafikiria yule mwanamke kumfanya awe mwanamke wa maisha yangu, ambaye siku nikiwa narudi nyumbani natoka mizunguko nakuta ndo yeye anakuja ananifungulia mlango, ananiambia karibu ingia.
Umeona sasa? Akirudi vika piga kanga moja, umeona mtu mamaji nini anapita ni mtu mwenyewe anavurugu balaa tele yani.
Hayo ni mambo yako sasa. Wewe sasa mimi sipo huko.
Kweli, yaani kanga moja afu kwa sifa kaletea maji. Unajua sasa aenda kuchukua maji anakuja.
Salim.
Ah. Kwa wili. Kama kawaida.
Oh, Mungu wangu. Mambo.
Fresh tu sio wewe.
Ah, safi mwenzangu, jua kali. Nakupigia simu yako mbona hupatikani?
Ah, si unajua si mapoko. Jana nilikesha hadi mdola ambao nimetumia message. Chaji ilikata pale pale.
Okay. Hata hivyo Salim, nimekuja tu kukushukuru kwa sababu umekuwa bodaboda ambao mwerevu, mstaarabu, mpole, mwenye heshima, mkarimu. Bodaboda ambao umeweza kunisaidia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo nimekuja tu kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa sababu umenifanya nijione wa tofauti sana. Na hata hivyo nimekuja kuleta kile kiba chetu ambacho hii hapa.
Usijali shehe.
Ah, okay. Unajua Salimu, wewe ni bodaboda tofauti sana ambaye umenifanya nijione mtu mwingine wa tofauti kwa sababu umeweza kunisaidia mambo mengi kwa wakati tofauti tofauti. Ukujali shida zangu, ukujali nini, ulikuwa unanipeleka sehemu mbalimbali. Japokuwa nilikuwa silipi.
Usijali, mambo ya kawaida tu. Alafu isitoshe mimi nimekutia hapa kwa lengo lingine kabisa. Wala sijakutia hii hela.
Hata mimi pia shemeji halijanileta hilo. Kuna jambo kabisa jingine tofauti na hilo swala la hela kilichonileta.
Jambo gani?
Unajua shemeji, kusema ukweli, mimi kuna mtu nimezoea sana kumpenda na nampenda sana. Ila huyo mtu sidhani kama naweza kumpata isipokuwa uwepo wako wewe ama msaada wako wewe. Nahitaji msaada wako wa karibu sana ili kuweza kumiliki huyo mtu ninayempenda kwa dhati. Kwa sababu nahitaji kwa sasa hivi nijenge familia na huyo mtu nampenda. Yaani nampenda sana.
Ah, usijali. Bila shaka ni Samu.
Hebu acha kunitoka kwenye mudi Salimu. Kwa hiyo toka mimi nimefika hapo hiyo sasa sijamuona. Eh?
Lakini unajua nimemshobokea, nimemsalimia. Siwezi kutoka na takataka kama hii. Siwezi kutoka na uchafu kama mbwa kama huyu. Hivi anaendana na hadhi yangu mimi? Eh? Nampeleka wapi mimi huyu? Hebu please usinitoe katika mood tafadhali. Okay. Salim, mimi kusema kweli mtu ambaye nampenda kwenye maisha yangu na mtu ambaye namhitaji kwa sasa ili tujenge familia ni wewe. Na ninahitaji unikabidhi moyo wako ili niweze kuishi na wewe na kukuzalia watoto, tujenge familia. Wewe mwanaume wa maisha yangu.
Okay, sawa. Salim, mimi naomba nikuache. Ngoja nikapumzike.
Yeah. Afadhali nenda tena, toka toka, mama tujazie tu nzi hapa. Ulijuaje unataka kuondoka? Mbona unanichefua? Ulikuwa unajezea tu nzi hapa. Yaani umefanya la maana. Baba nenda.
Nashukuru sana. Okay, sawa. Salimu, usijali kuhusu hilo, kwa yaliyotokea leo tutaongea baadaye. Sawa? Sauzi.
Yes, boss.
Naomba ukawashe gari tuondoke.
Sawa.
Wewe Salim. Bosi
Ndio, Sam ni bosi sasa.
gari.
Yeah.
Salim. Hebu kuwa serious basi kwanza. Yaani bosi Sam kaupata lini? Alikuwa juzi tu nimetoka kumwacha kwa sababu ya fukara maskini. Hebu tu serious gari. Labda awe mfanyakazi wa bosi lakini sio bosi. Hivi bosi anaweza akatumia simu ndogo na mshinda hata mimi nikashinda nikatumia smartphone kweli? Bosi anakuwa vile mchafu. Hapana, sio bosi bwana, unanizingua. Hata mtoto kwa labda ndo mtoto wa bosi, labda mfanyakazi. Ah, sio kweli.
Sam ni bosi kwa sasa. Na maisha yake yamebadilika baada ya baba yake mwenye asili wa Marekani kuja na kumwachia utajiri mwingi sana baada ya Sam kugoma kwenda kuishi Marekani. Na hata pikipiki ambayo mimi natumia kupeleka safari zako na kila kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya kwako wewe, yote ni kwa ajili ya Sam, kwa sababu Sam alisema mimi nikujali kwa kila kitu. Na mara nyingi alikuwa akusifia sana. Na alikuwa wewe ndio mwanamke wa maisha yake.
Salimu, kwa nini unifanyie hivi? Mbona hujaniambia siku zote?
Na ndio maana mimi nikakutaka uje hapa tukae. Yaani hichi kikao ndio kilikuwa cha mwisho cha mimi kuwaunganisha nyewe wawili. Kwa sababu alikuwa analalamika sana kupiga simu upokei. Hata ukipokea unamjibu mbovu. Yaani hata ile pikipiki ambayo mimi natumia ni yeye ameniwezesha baada ya kuona sina ajira mtaani.
Lakini kwa nini Salimu hukuwahi kuniambia mapema? Nimemfanyia mambo ya ajabu sana yule kaka. Nimemfanya ajione kwamba si lolote katika hii dunia. Nimemkosea vya kutosha. Nimemtukana kila siku. Na hata mara mwisho ni leo nimemtukana. Lakini kwa nini hukuwahi kuniambia Salimu? Kwa nini hukuwahi kuniambia kama Sam ni mtu mzuri kwangu?
Na ndio maana leo mimi nilikuwa nimekupigia tukutane hapa ili niweze kuwaunganisha. Hichi kikao leo kilikuwa ni sababu hiyo hiyo. Hiyo ndio dhamira kuu ya kikao hichi kwamba leo mimi nimekuita hapa ili niwaunganishe muweze kuwa pamoja. Kwani alikuwa akupigia hata simu upokei, unamjibu vibaya hata ukipokea.
Sam.
Huo ndio uhalisia.
Wanangu, umeona visiri?
Bwana, sio mchezo.
Oa, mwanamke kaumbika. Mimi nasema
Mtu,
oa, chombo lenyewe la chombo kijiruti.
sio kweli wewe mtu. Bwana hivyo.
Ndio kama gani yule?
Mtu. Bwana wewe kwa kazi ya bodaboda.
Oa, biti biti. Wewe nini wewe? Wewe unataka babu.
Wewe sio kazi ya bodaboda babu. Kazi ya bukubuku, bukubuku.
Sasa ile kama utampata wapi sasa?
Kama yule bukubuku kama yule. Wewe sio kweli wewe.
Mimi namuoa
Angalia babu, kwanza jiangalie mwenyewe, angalia mwenyewe.
mimi mimi bisho kabisa mimi.
Angalia mwenyewe, angalia pia yako, angalia. Wewe kama unaweza ukamiliki babu.
Mimi namiliki mwanangu yule.
Sio kweli.
Sam, hebu kuwa mwelewa basi. Nimeshakwambia kuwa sikuhitaji, sikupendi. Tafadhali acha kunifuatilia. Sam. Nakuomba nisaidie. Nisaidie nimpate Sam tafadhali. Nahitaji kumwomba msamaha. Nahitaji yote yaishe. Please Salim nisaidie.